Njooni ndugu zangu, mnufaike na mikopo hiyo. Njooni mchukue mikopo, mfanye kazi mbalimbali za stadi za maisha au biashara mbalimbali ambazo zitakuza uchumi wetu sisi. Tusikae mtaani tunakaa tunalalamika tu, maisha magumu, maisha magumu, na wakati hata kusubutu hujafanya. Subutu kwanza, fuatilia, nenda kuombe mikopo. Mikopo yenyewe ndugu zangu haina riba. Ni utaratibu fulani tumeweka pale na viongozi mnaofuata, basi unapewa mkopo, unaanza biashara, alafu unarejesha fedha kama ulivyochukua. Yaani sawa sawa na kwenda kuazima fedha kwa ndugu yako. Ndio ni ushauri. Mwenge wa Uhuru unaelekeza, hakikisheni mtakapokuja kukaa vizuri, kwanza mpate mihuri kutoka TFDA, watu wa vyakula, ehe, wapate mihuri yao wale pale, ili vyakula vyenu viwe viko safi, mpate na zile expiry date, zile kwenye mifuko, mtu ajue kabisa unga na upike kwa muda gani, ila akichukua ajue kwamba ule unga inatakiwa ule kwa muda gani. Umeona, ndio viwango vyenyewe vinatakiwa vizingatiwe. Alafu sambamba na hilo, serikali yetu inaelekeza bwana, wafanyabiashara lazima na nini FD machine, au sio? Hakikisheni mnakuwa na zile mashine sasa.
Tunakushukuru sana kwa kufika kwenye mradi huu wa vijana wetu wa Superwoman. Tuna uhakika kwamba mradi huu utakwenda kubadilisha maisha ya vijana wetu. Tunakushukuru sana kwa heshima hii ya kukubali kufika mahala hapa.
Changamoto labda umeme tu kukatika katika. Ombi langu naomba umeme kata ya Misima hapa, umeme usio katika katika.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kutekeleza mradi huu, sisi wanakikundi tunatarajia kuendesha mradi wetu kwa faida ya kukuza mtaji wetu ili kuboresha maisha yetu. Pia tumelenga kukuza kiwanda chetu na hatimaye kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitaongeza uzalishaji na kuweza kutoa ajira kwa baadhi ya vijana wenzetu.